Tanzania imeanza safari mpya ya dira yake ya taifa ya maendeleo ya miaka 25. Hii ni mara baada ya Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuzindua dira hiyo jijini Dodoma hii leo. Ni dira ambayo imegusa kila eneo, kila sekta na namna ambavyo itakwenda kutekelezwa kwa kipindi hicho chote ili kuhakikisha Tanzania inafikia uchumi wa kati wa juu ambao wataifanya nchi iweze kwenda kwa kasi zaidi. Katika ujumbe wake, Dr. Samia Suluhu Hassan pamoja na mambo mengine amegusia kundi la vijana kuhakikisha kwamba liwe mstari wa mbele kushiriki ipasavyo kwenye mijadala yenye tija kwa taifa. Huku dira yenyewe tukiambiwa kwa sehemu kubwa maoni yake yametoka kwa vijana wenyewe. Kuna maeneo matano ambayo ndiyo vipaumbele na yenyewe tutayapiga darubini hapa hapa kwenye Uchanganuzi. Naitwa Nurdin Selemani, kikualika kwamba tuwe sote mpaka tamati. Matumaini yangu ya kwamba siku yako imekuwa salama bin salmin. Kwa njia ya teknolojia hii leo imetuunganisha na Gabriel Mwang'onda ambaye yeye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu sana Mwang'onda.
Asante sana.
Lakini studio tunaye Dr. Deogratias Dafi ambaye pia naye ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Karibu Dokta.
Asante sana.
Mambo yanakwenda.
Tunashukuru.
Ni dira ambayo inatupeleka miaka 25 baadaye. Kwa kizazi chetu kuna wengine ndio watakuwa wanatembelea mkongojo, wengine watabakia kwenye historia kwamba waliona dira ya miaka 25 ijayo. Rais anaanza kuwasemea vijana akisema kwamba kwa sasa wanaonekana hawapo kwenye mijadala yenye tija, lakini vijana hao ndio ambao tunaambiwa wamechangia pia zaidi ya 80% ya maoni yao ndani ya dira yenyewe. Ujumbe wa rais unataka vijana wawe wa namna gani?
Ujumbe wa rais na wengine wenye nia njema wanataka vijana wanajadili, wanashiriki mitandao, wako huko kwenye mitandao, lakini wajadili fursa zilizopo, wajadili yanao bora kwa maisha yao. Habari za vijana zinakwenda sana, lakini bahati mbaya wale wengi wanapeleka habari ambazo tunaweza kusema haziwasaidii sana. Kwa hiyo rais anawaasa vijana washiriki. Kuwa dira ni jambo moja, kuisoma jambo la pili, kuitekeleza ni muhimu zaidi. Naam.
Hawa vijana enzi za Mwalimu waliambiwa wanapaswa kuwa na jeuri, lakini vijana wa leo wamekosa hiyo jeuri ambayo ilihimizwa wakati huo.
Inawezekana. Inawezekana kama mpaka tunafika hapa, kwa sababu mheshimiwa hapo zamani kwamba alikuwa kwamba jeuri kwa maana gani? Kwa maana ya kwamba vijana wanao wenye kiu ya kile wanatamani.
Okay.
Kiu wanaliona taifa lao linaenda wapi, wanachangia vipi. Hiyo ndio inayotamani kwamba wanatamani tujadili. Kama mfano ukiangalia tukianza kuingia kwenye dira, sisi tuna fursa gani? Yaani Tanzania kama Tanzania imebarikiwa katika lipi? Tuwekeze wapi? Huko ndo tunatakiwa tujadili. Tusijadili tu tunajaa mjini tu. Yaani kwa sababu wachambuzi wanasema ardhi ya Tanzania ambayo haina makazi, yani mapoli, yani iko kama zaidi ya asilimia fulani 50 hivi. Kwa hiyo tujadili, twende huko kwamba vijana wanatakiwa wajikite kujadili fursa, kuna fursa hii kwa sababu saizi habari inaenda sana. Kwa hiyo ikijadiliwa kidogo habari zitakwenda na waipate hiyo waweze kunufaika na nchi yao. Hiyo ndio tunatamani tuwaone vijana hapo.
Okay.
Inawezekana sisi katika ujana wetu tulitamani lakini hatukuwa na habari. Unakumbuka ile zamani simu unatuma barua wiki mbili mpaka irudi isomwe tena.
Teknolojia imekwenda kwa kasi.
Lakini sasa habari iko wapi? Ikitokea moja Kigoma wapi, wote wana habari.
Okay.
Kwa hiyo washiriki kushirikishana habari zilizo njema kwa maendeleo yao na kwa fursa mbalimbali kuliko kwa hiyo habari ambazo wanazishiriki labda si nzuri sana.
Okay. Tutarejea kutupia macho vipaumbele vitano ama vikuu vile ambavyo Vipo kwenye dira yenyewe. Lakini Mwang'onda, moja ya ujumbe ambao ameutoa makamu wa rais ni ule kuhusiana na Tanzania ifikie uchumi wa kati wa juu ambao unaakisi hali halisi ya Watanzania kwenye maisha yao. Kiuchumi hapa mnasema makamu wa rais alikuwa anataka kusukuma ujumbe gani?
Hapo naam, makamu wa rais alichokuwa anataka kukiongelea ni kwamba kuna concept ya uchumi inaitwa inclusive economy. Inclusive economy ni kwamba unakuwa na uchumi ambao ni shirikishi, kila mmoja anajisikia kama ni mmoja, mtu na ni kati ya watu ambao wapo kwenye nchi ambayo inasemekana inakuwa kiuchumi. Kwa mfano, kwa sasa nchi yetu ukiangalia dira iliyoishia mwaka 2025 ilikuwa ni sisi tufike kiwango cha uchumi cha kati ambacho tulifika kabla ya mwaka 2025 kufika. Lakini kiwango hicho ukienda mtaani ukiuliza watu wengi sana kwamba vipi, unaelewa maana ya hili swala na unajua kama sisi tuko uchumi wa kati lakini wa chini, watu wengi wanasema maana yake nini? Mbona sioni mimi vitu ambavyo vinaashiria kwamba mimi na mimi ni mmoja kati ya hao watu. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho nadhani makamu wa rais amekuwa akitaka kukiwasilisha kwa raia kwamba uchumi unapokuwa ni vyema ukaendana na watu. Sasa hili swala nimeliona limedokezwa na kuchagizwa zaidi na Mheshimiwa Rostam Aziz. Tumekuwa tukilipigania kwa muda mrefu kwamba unaweza ukawa una uchumi ambao unakuwa kwa kasi. Kwa mfano kama Tanzania ni mfano halisi kabisa ya chumi ambazo zinakuwa kwa spidi, na tumekuwa tukikua kwa kiwango ambacho kimekuwa steady kwa muda mrefu sana, ndio maana tumeweza kufikia status ya uchumi wa kati kabla hata tujafika mwaka 2025. Lakini sasa ukiangalia maisha ya watu wengi hayajainuka kwa namna hiyo ambayo inaelezwa. Ndio maana watu wanasema kama we have been left behind, kwa maana ya kwamba wameachwa, ni kama uchumi wa kati unawahusu watu fulani hivi. Sasa ndicho ambacho nadhani makamu wa rais amejaribu kutaka kuhimiza. Sasa unakiachieve vipi hicho? Unakiachieve kwa kufanya upendeleo wa wazi kabisa, sio kwa kujificha. Unafanya upendeleo wa wazi kwa wazawa, kwa sababu wewe kama rais au kiongozi wa nchi unachaguliwa na wananchi ambao ndo wanakuwa kama waajiliwa wako. Wamekuamini kwamba utawainua kiuchumi, kijamii, kiafya, kielimu na mambo mengine mengi, lakini hapa tunaongelea swala zima la uchumi. Ukipewa hiyo nafasi, ni vyema kabisa sera zako kama nchi za kichumi ziwe zinaendana na uhalisia wa wananchi wako. Kwa mfano, mimi nitatoa mfano mdogo sana. Pale Rostam amesikika akiongelea ujenzi wa bwawa la Nyerere, ujenzi wa SGR, ujenzi wa BRT na ma project mengi sana ambayo yamefanyika Tanzania. Kungekuwa na unajua sisi tunavyokuwa tunaongozwa sisi kama raia tunavyosema tuna rais na kabineti yake, maana yake halisi ni kwamba wao tumewa entrust kwamba wanaweza wakatufanyia mipango kama hii na wakawa wanaingia kwenye viatu vyetu, wanafikiria hata zaidi tunavyojifikiria sisi, ili waweze kutukwamua kwenye hali ambazo tulizonazo. Moja kati ya mbinu ambayo inatumika sana na nchi nyingi kukwamua watu wake ni kuinua watu wake kupitia upendeleo maalum kabisa kutoka serikalini kwa njia za tenda. Unajua jinsi ya kupeleka pesa kwenye mifuko ya watu ni kuna namna mbili tu. Unaweza ukafanya miradi mingi sana kama hii ya bwawa la Nyerere, labda ujenzi wa barabara, ujenzi wa reli. Hiyo ndo namna kuu ya nchi yoyote ile ya jinsi ya kupeleka pesa kwenye mifuko ya watu. Sasa changamoto inayopata Tanzania ni kwamba watu wanaoajiliwa kwenye hilo, nikisema wanaajiliwa maanake wanaopewa tenda, unakuta labda SGR kutoka Dar es Salaam mpaka Dodoma kapewa mtu anaitwa Mturuki. Ukienda kwenye BRT namba 1, namba 2, namba 3 zote unakuta na zinaenda in phases, yani baada ya miaka kadhaa anapewa tena Mchina, Mchina, Mchina. Sasa unajikuta sasa pesa zipo zinatoka World Bank kwa ajili ya ujenzi wa BRT, anapewa Mchina, anapata, anapeleka China. Watu hawa wataona ukuaji, kwa maana tuna BRT sasa ipo inafanya kazi, au tuna bwawa la Nyerere linatema megawati nyingi, kwa kiuchumi namba zitakuwa juu, lakini ile pesa imeshaenda kwao.
Uchinani au imeenda Uturukini huko, haiko tena Tanzania.
Mm.
Kwa hiyo hicho ndicho ambacho Mheshimiwa Rostam amejaribu kukiongelea na ndicho nadhani Mheshimiwa Makamu wa Rais amejitahidi kuelezea kuhusu uchumi shirikishi.
Okay. Okay. Okay.
Ukifanya upendeleo maalum kabisa kwamba project kama hizi ni lazima zifanywe na wazawa, inawezekana, kwa sababu ukipita kwenye miradi hii almost yote wale ambao wanafanya kazi mainjinia wengi sana ni Watanzania.
Mm. Mm.
Pita njia za Mwenge, nenda kule kwenye SGR, utakuta mainjinia wengi, wajakazi wengi ni Watanzania. Kwa hiyo issue hapo labda kusema Watanzania hawana mitaji, lakini si shida mitaji, kwa sababu tuna mabenki ambayo yanaweza kutupa miradi kama hiyo.
Okay.
Unakuta tayari kuna mikopo ina pesa tayari, kama miradi ya BRT ina pesa kutoka World Bank.
Mm.
Kwa usemi kwamba Mtanzania atashindwa, watu wanaomba advance payments.
Okay.
Ukimkuta mheshimiwa waziri anatembelea miradi, utasikia anakwambia tumelipa 100%, lakini watu hawafanyi kazi. Sasa wanaofanya kazi pale kwanza ni Watanzania. Kwa hiyo anashindaje Mchina, anashindwa Mtanzania? Ni swala ambalo viongozi wetu wanatakiwa wakae chini wajitafakari kwa kina zaidi, ili sasa uchumi huu unaoitwa shirikishi uwashirikishe Watanzania.
Okay. Mm. Mm.
Tusiwe manamba kwenye miradi yetu, kwa sababu ile mikopo ya World Bank ni kodi zetu sisi Watanzania. Mwisho wa siku sisi ndo tutakaolipa, lakini inasikitisha kwamba tunampa Mchina apeleke hizo pesa Uchinani kwao, alafu sisi tunabaki hapa na hiyo miradi.
Mm. Okay. Mm. Mm. Okay.
Ndiyo itatusaidia, lakini namna pekee ambayo nchi inaweza ikapeleka pesa kwenye mifuko ya raia wake ni pamoja na kuwapa tenda kiupendeleo. Ndio maana leo tuna kina Dangote.
Mm.
Kina Dangote wamekuwa kina Dangote kwa sababu wamepewa preferential treatments za mambo mengi mengi tu.
Mm.
Kwa mfano, anapewa kwamba ataingiza sukari peke yake, atajenga madaraja ya serikali peke yake, atafanya.
Mm.
Leo hii Nigeria inajivunia Dangote, lakini nchi nyingi za Afrika zinatamani Dangote aje awekeze kwenye nchi zao, kitu ambacho wao wenyewe wanaweza kufanya.
Eh. Okay.
Ukiangalia kiwango cha mitaji ambacho kinaingizwa kwenye miradi yetu sisi kama Tanzania kwa mfano, ingekuwa ni kwamba ni Watanzania wanapewa, utakuta ukienda Dodoma hoteli nyingi zote zile ni za Wabongo.
Mm. Mm.
Watanzania ndo waliojenga nchi yao. Wale watu zile pesa wanazipata kwa nguvu sana.
Mm.
Wakati sasa watu ambao tumewapa kazi za ujenzi wa reli, ujenzi wa mabarabara haya, hauwezi ukakuta wanajenga mahoteli kama sisi tunavyojenga au viwanda vyetu vidogo vidogo kama tunavyojenga sisi. Kwa hiyo unakuta hakuna multiplier effect kutoka kwenye sehemu moja ya uchumi kwenda nyingine.
Miradi mikubwa. Mm.
Ilikuwa inatakiwa kwamba mtu akifanya kazi labda ya BRT amejenga, amepata pesa nyingi, tunatarajia huyo mtu kama ni Mtanzania ataenda Dodoma ataweka kiwanda cha alizeti.
Okay. Mm. Mm.
Huyo mtu akijenga SGR akipata pesa nyingi ataenda sehemu nyingine, ataenda hata kwenye visima hivi, visima vya kuchimba gesi. Tunasema tu Watanzania hawana pesa, lakini pesa zinapatikanika kwa njia hizi hapa.
Okay. Mm.
Mtu anatoka kwenye sekta moja anaenda kwingine.
Na.
Kwa hiyo ndo multiplier effect. Hii concept ni rahisi sana. Tunaomba kwamba kama viongozi watakao kuwepo huko mbele, sheria za procurement tumezitunga sisi wenyewe na sisi tuna uwezo wa kuzibadilisha zikawa zina upendeleo kwa raia wetu wa Kitanzania, na tunaweza tukafanya Watanzania wengi wakawa mabilionea.
Mm. Mm.
Naam.
Tutarudi kwako Mwang'onda. Dr. Daphne sema kwamba tutavipitia vipaumbele vitano.
Na vipengele vitano ndio.
Ametupa picha ya kile ambacho makamu wa rais alikisema pale kwamba tunakwenda uchumi wa juu, lakini yale ambayo anatakiwa yafanyike uchumi uwe shirikishi. Moja ya kipaumbele ni maendeleo ya watu, ambako hapa inaguswa mambo ya elimu, lishe, ujuzi na kukuza mitaji. Kwenye eneo hili tunapaswa kufanya nini ili kufikia malengo ambayo tunayo, hasa ujio wa mtaala mpya huu wa kuhakikisha kwamba vijana wengi wanapata ujuzi?
Kama kidogo nikigusia alivyoongea Mwang'onda, maendeleo ya watu.
Mm.
Tuna uchumi unapokuwa, tunaposema tunafika ile 50 ile dira inatupeleka kule, mtu mmoja mmoja aweze kuhisi kwamba nimebadilika, kuna mabadiliko. Ndo hayo kwamba afya, kwamba nisiende tena hospitali nikaambiwa dawa hakuna.
Mm. Mm.
Sasa kuna habari ya bima za wote, kama hiyo litakuwa kwamba mtu akiugua alichangia hela kidogo kwenye bima ya wote, akienda hospitali anatibiwa anaondoka. Elimu isiwe tena ni shida. Sasa tuna elimu bure. Sasa hiyo elimu bure, lakini bado kuna changamoto. Zisiwepo hizo changamoto kwamba mtu watoto wetu kwamba wanasema watoto wote Watapata furaha, wanawake, wasichana, yani sijui tusemeje, Kiingereza wanasema they enjoy the issue, kwamba yani hakuna anayesononeka. Maisha kwa watu, kwamba wafanyakazi watapata mishahara ambapo at least naye anaona kwamba hii inanisaidia yule yani wote tufike sehemu sasa kama nchi zetu zile ambao tunasema, wanasema tukifika ile 50 pato lifike dola 7,000. Walikuwa wanalichambua dola 7,000 ukifanya hesabu kwa siku 50,000, kwamba yani hamna kwa siku wewe 50 ipo. Sasa lakini lazima tufanye kazi. Lazima tufanye kazi kwa juhudi kabisa. Kwa sababu sisi nchi yetu kuna vitu tunavyo ambavyo havipigiwi kelele, yani huna huhangaiki kwamba sina mtaji lakini ipo. Kwa hiyo fursa zitakuwepo pale. Kwa hiyo ina maana elimu za ikiwa hivyo, kwa hiyo sasa maendeleo, uchumi kwa watu, ushirikishi.
Okay.
Naam.
Kitu cha pili ambacho kipo ambacho hapo kwenye eneo la shirikishi hapo ambayo ipo ni mapinduzi ya uchumi shirikishi, ambayo sasa anasema atakuza uchumi kuhakikisha kwamba uchumi huo unaotegemea viwanda, teknolojia na matumizi bora ya rasilimali watu. Hapo kwenye shirikishi ambako pia hata Mwang'onda amepasemea.
Ndio, ndio.
Ni kwa namna gani hapa tutafanikiwa kwenye mapinduzi ya uchumi shirikishi?
Sasa hapo nilisikia kwamba sijaisoma kwa ndani sana kwamba tutaandaa wa vijana, tutatrain, watapelekwa kwamba special group na vitu wa maalum, lakini viwanda ndo kama hivyo sema upendeleo wa makusudi, preferential kabisa. Na hili kwa sababu dira imesomwa, tunatarajia tuone mfumo wa manunuzi umebadilika. Hili sio swala la kujadili kwamba tayari dira imesemwa, uchumi kwa watu na inclusion, kwamba sasa tuna wawezeshaji wa Tanzania wapendelewe, kwamba kama kuna manunuzi Watanzania watano na mgeni mmoja, waanze hao Watanzania, wakikosa sifa ndo tumfikirie mgeni, au wakipata sifa ya wastani tumfikirie huyu mwingine, au waunganishwe wawili. Tuweke mipango hiyo kwamba wanaweza kununua viwanda vikiwa mazingira yaweze kuwafanya Watanzania wenyewe waumiliki uchumi wao. Wanasema inclusion economy, waumiliki. Kwamba sasa kama mimi labda narudi ndugu yangu na mwingine watatu, tuungane, tupewe hela na benki, tusimamie, tuanzishe. Mmoja mmoja hatuwezi kusogea, lakini wawili watatu, na wale Watanzania wenye nguvu kidogo basi wawezeshwe, kwa sababu ukiwezeshwa utapata na utawekeza ndani.
Okay.
Kwa hiyo tunaitarajia sasa ikitokea hiyo, manake tutaanza kuona tofauti. Mtaani kuna mmoja anaweza kusema barabara ikiharibika anasema shilingi ngapi hapa nitajenga mimi. Kwa hiyo hata yule asiye na fedha ataona kwamba hatuna shida ya barabara kwa sababu mwenzetu alijenga. Kwa maana kwamba nguvu za uchumi zimilikiwe na wazao.
Kabla sijaenda kwa Mwang'onda, kipaumbele kingine nasema kwamba ni uongozi bora na ushirikishwaji, ambayo naye aligusia, na hapa anasema kwamba ni ile dhana nzima ya kuimarisha taasisi, utawala wa sheria, haki za binadamu na ushirikishwaji wa wananchi katika maamuzi ya kitaifa.
Ndio ni muhimu sana. Ni muhimu sana uongozi bora, good governance, ushirikishaji taasisi. Tuna bunge, serikali na mahakama.
Mahakama.
Mahakama ni taasisi ya sheria, kutafsiri sheria na hivi ionekane hivyo. Huku bunge, polisi, si vyombo vya dola vionekane hivyo, kwamba mimi nikiwa na jambo nikienda kwenye mamlaka hizo ionekane na haki inapatikana. Kwamba kuna yani mtaani tuna serikali za, kuna mtu haoni umuhimu wa kufanya hivyo. Kwa hiyo level hii ya chini, viongozi wa serikali za mtaa, viongozi wa pale, viongozi wote wawajibike kwa wakati wao. Na huyu akiwajibika, tukifika mahakamani, taasisi ya kutafuta haki, nikipoteza haki yangu niende pale na niipate, kusio kuna milolongo mirefu. Sheria sasa imebadilika kwamba tusipeleke kesi mahakamani bila uchunguzi, isipokuwa kwa makosa yale makubwa. Basi iwe hivyo. Usishinde polisi unapelekwa kwa sababu ulionekana nini, unasumbuliwa sumbuliwa. Maana hatutafikia lengo tunalolitamani. Lakini kinacho cha kupendeza ni kwamba dira ipo, manake tunapaku Tuna pa kuangalia kwamba hujafanya vizuri kama wapi.
Okay. Pa kuanzia.
Dira haijasema hatujafanya vizuri kama wapi, tumefanya vizuri sana. Dira tulipanga hii. Yani mipango ni bora sana, kwamba unasema ukipanga, kwa Kiingereza wanasema the failure to plan, failure, umechagua kufail. Yani kama hujapanga sasa sisi tumepanga, dira ipo, kwa hiyo tuna njia sasa ya kupita. Naam.
Mwang'onda, kuna maeneo mawili ambayo yamesalia. Moja ni uhifadhi wa mazingira na uhimilivu wa mabadiliko ya tabia nchi. Hapa kama nchi imesema kwamba lazima kulinda mazingira, lakini kipaumbele cha tano ni utambulisho wa kitaifa wa mshikamano wa jamii. Manake wakati wa kukusanya maoni, mambo ambayo hayo ndio yalikuwepo, yamepewa kipaumbele zaidi kwenye dira yetu. Haya maeneo mawili kama taifa tunatakiwa tufanye nini ili siku moja ikifika 2050 watakao kuwepo wajivunie mafanikio ya kukamilisha miaka 25 ya dira?
Naam, Mheshimiwa Nurdin, utajua kwamba ukiweka dini pembeni ni kwamba tunategemea binadamu tuendelee kuishi. Sisi wenyewe tumerithishwa Tanzania. Zaidi ya 35% ya Tanzania imehifadhiwa, aidha ni mbuga za wanyama au hifadhi za misitu mbalimbali. Na tumejitahidi kwa kweli, na katika dunia sisi tunapigiwa mifano. Watu wengi ambao wamezaliwa miaka ya karibuni wanadhani kwamba kanda ya Ziwa hali ilivyo vile kwamba ni jangwa jangwa au kati hapo, ilikuwa ndivyo ilivyokuwa tangu zamani. No. Kumetokea mabadiliko makubwa sana kwenye matumizi ya kuni na mkaa, ndio imesababisha hali ya kanda ya Ziwa iwe namna ile, ukuti miti mikubwa tena, lakini hapo zamani kulikuwepo na misitu mikubwa kabisa maeneo yale. Sasa hiyo inakuonyesha kabisa kwamba usipomtunza mama mazingira manake ni ndio haya mambo tunaongelea sana kuhusu mabadiliko ya tabia nchi. Na ndo kama sisi binadamu na kama tunatokea huko, kwa sababu tukiendelea kuto kuyatunza mazingira yanaweza katuadhibu vibaya mno, kwa sababu ukiangalia hata mwaka huu mvua zimechelewa kidogo tu, lakini tayari watu wameathiriwa, kwa maana ya wakulima, mahindi yatavunwa kwa uchache na bei tayari saizi kilo moja ishaanza kuelekea 800, kitu ambacho hatuja experience kwa miaka mingi kidogo. Kwa hiyo unakuta ukiyachezea mazingira kidogo tu yakiamua kukuadhibu, yanakuadhibu vibaya mno. Na ni swala la msingi sana kwenye uchumi kuhakikisha kwamba mazingira yetu tunayatunza vizuri. Kwa hiyo NEMC na taasisi ambazo zimewekwa kwa ajili ya hivyo vitu zinatakiwa zikaze buti sana, kwa sababu kuna namna moja hizi taasisi zinaonea tu viwanda na watu ambao wamejiestablish, lakini zinasahau kabisa wale watu wanaokata miti. Na bahati nzuri tu Tanzania tumekuwa na kampeni nzuri ya green energy, kwa maana ya nishati safi ambayo Mheshimiwa Rais amekuwa akiipigia chapuo kwa muda mrefu kidogo. Hiyo ndo mbadala, kwa sababu huwezi ukahimiza watu kuhifadhi mazingira kwa maana labda ya miti au kutokulima kwenye vyanzo vya maji wakati bado hawana nishati za kuweza kuwawezesha kupika vyakula vyao na kuendesha maisha yao. Kwa hiyo lazima wape mbadala wa kwa nini wasikate miti, kwa nini miti ni expensive zaidi kuliko kutumia gesi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo jambo ambalo sasa linahitaji uwekezaji ambao tunarudi kule kule, ukiwawezesha Watanzania wakiwa wengi ni mabilionea, maana yake utakuwa na uwanja mkubwa wa kutoza kodi. Hautakuwa na mambo ya kufikiria kwamba unaongeza kodi juu ya kodi. Kila unapotaka kubuni kodi, we maana yake unaongeza kodi kwa mtu yule yule. Haitakiwi kuwa hivyo, inatakiwa uongeze idadi ya watu wanaolipa kodi. Unaongezaje idadi ya watu wanaolipa kodi? Unaongeza hiyo idadi kwa kuwapa kazi tenda, unawapendelea. Wengi wanakuwa matajiri, wengi wanarasimisha biashara zao, wengi wanakuwa wanatoa kodi. Wakitoa kodi, sasa serikali inakuwa na pesa za kutosha za kufanya miradi ambayo inaweza ikatusaidia kutunza mazingira, kwa maana ya kwamba, kwa mfano Mtwara ukienda pale kuna mabomba ya gesi yamepita kwenye kila nyumba kama mabomba ya maji. Watu hawapiki kwa kutumia tena kuni wala mkaa, wanatumia gesi. Tanzania tuna idadi kubwa sana ya gesi, tuna almost 55 trillion cubic feet za gesi hii tunaita ambayo inatumika kwenye kupikia. Ukienda Mikocheni wamesambaza kwenye manyumba ya wale watu wa TPDC.
Hilo swala linawezekana kabisa kwenye mahoteli yote, sehemu zote, kuna uwezekaniko kabisa tukasambaza gesi, tukatunza mazingira yetu vizuri. Na kwa mfano tumeweka uwekezaji mkubwa kwa mfano kwenye bwawa la Mwalimu Nyerere kule. Lile bwawa linategemea mito mikubwa ya Kilombero, Ruaha Mkuu. Sasa ile mito ile mara nyingi ikipita kipindi cha kiangazi huwa inakauka kabisa, lakini ni kwa sababu tu ya watu wanalima sana kwenye vyanzo vya yale maji. Ukienda kule inakotokea Mbeya kule unakuta watu wanalima sana mle. Sasa tusipotunza, maanake uwekezaji uliofanyika pale kwenye Stiegler's unakuta unaweza ukawa ni uwekezaji ambao utaharibika kama hatutatunza mazingira yetu. Kwa hiyo mazingira ni jambo la msingi sana kuweza kulitunza, na siku hizi kuna vitu vinaitwa carbon, watu wanauza. Kwa hiyo wewe ukiweza kutunza misitu vizuri, unaweza ukapata faida ya kutengeneza pesa nyingi zaidi. Kwa hiyo watu kama TFS siku hizi wanaingiza pesa kwa kuuza hewa ya ukaa, wanaita carbon,
Okay. Okay.
na imekuwa biashara kubwa kabisa duniani.
Kubwa. Yeah.
Sasa umeongelea swala la utambulisho wa kitaifa kwa maana ya mshikamano wa kijamii. Hili ni swala la msingi sana naam.
Kwa sekunde chache sana Ben. Wakati wetu umetukimbia kwa sekunde chache.
Sawa sawa. Utambulisho wa kitaifa ni wa msingi kwa sababu huo sasa ndo tunaita uzalendo ambao utawafanya wale watu wanaoenda bungeni kutunga sheria za manunuzi wanaweza wakawa wanafikiria kwamba namna gani tunaweza tukawafanya Watanzania wakaenjoy kuwepo kwao Tanzania, wakaenjoy kwamba wamezaliwa Tanzania na wakajisikia Watanzania. Hii ndo inaleta umoja zaidi. Ni kitu ambacho ni very automatic. Of course kinajengwa, lakini misingi yake inachipua kutoka kwenye mazingira mazuri ya kiuchumi, kijamii, kiafya na mambo mengine kama hayo.
Okay.
Naam.
Naam, nikushukuru sana Gabriel Mwang'onda.
Asante sana.
Naam, tumekuwa naye Gabriel Mwang'onda, mchambuzi wa masuala ya uchumi hapa kwenye Uchanganuzi hii leo. Tulikuwa tukiangazia uzinduzi wa Dira ya Taifa ya Maendeleo ya mwaka 2050, ikiwa ni ya miaka 25 baada ya nchi kumaliza utekelezaji wa dira ya miaka 25 iliyopita. Na hii tafsiri yake ni kwamba kutakuwa na utekelezaji wa miaka mitano mitano, kwa maana yake awamu tano hizi, na kisha baada hapo itagawanywa pia katika kipindi cha mwaka mmoja mmoja ili kuweza kufikia wakati. Lakini pia studio tumekuwa naye Dr. Deogratias Dafi, naye pia ni mchambuzi wa masuala ya uchumi. Wakati sio mrefu sana tukishaondoka hapa kwenye Uchanganuzi, utapata marudio ya yale ambayo yalijitokeza leo kwenye dira yenye uzinduzi wake pale Dodoma. Mimi naitwa Nurdin Selemani, nikutakie tu usiku mwema na kwaheri.